Miguu juu kama mende.
Mende au kama stuli, kama meza.
Kama meza.
I love you Mateso sasa Wacha tuenjoy na raha ziendelee.
Yanga. Basi.
Sisi ndio Young Africans tunasemaga nalinga kanze mpili na Yanga ina watu.
Nalinga kanze mpili Yanga ina watu.
Nalinga kanze mpili na Yanga ina watu.
Nalinga kanze mpili Yanga ina watu.
Na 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 na. Najua hiyo. Na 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 na.
Najua hiyo.
Na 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 na.
Yanga inafanya yake.
Nasemaje? Wewe Belouizdad, tulikuambia na hamasa sisi tulianza wakati baada ya mechi ya ligi kuu, tukaanza hamasa ndani ya wiki nzima tukiwa tunajiandaa kwa ajili ya kuingia robo finali. Watu tulivyokuwa tunazunguka tunapiga kelele na viongozi wetu wakatuletea slogani ya gemu hii, wakakwambia hii ni Pacome Day KITAALAM zaidi. Sasa unapoambiwa KITAALAM zaidi, nitakuwa na wewe uchekeche sasa. Wewe unakuja kuja tu unatuvalia na jezi zako za rangi za kina mai wetu, unatukumbusha mbali eti. Sio kama tunacheza na mai wetu eti. Unaona, watu wameingia uwanjani, watu wako serious she. Tuna muda mrefu sana mashindano kuingia hatua kama hizi kaka. Tulimalizana na shirikisho. Sasa ni zamu ya Kafu chini ya uongozi wetu wa rais wetu Engineer Hersi Said, na tukiwa na mdhamini bora kabisa, mdhamini anaipenda Yanga kutoka ndani ya moyo. Yaani sio kwamba unakuwa mdhamini tu wa kudhamini kitu. Je, iko ndani ya roho? Iko ndani ya roho. Yaani yeye anaidhamini Yanga, lakini na yeye tena ni shabiki kindakindaki wa timu hiyo. Huyo rais wa Yanga ni rais wa Yanga, lakini sasa yani yeye mwenyewe pia ni shabiki wa Yanga kindakindaki. Haya, uje katika watendaji, sijui wa Yanga, sijui wasemaji, huyo msemaji mwenyewe. Yaani kila neno. Kwa hiyo yani tegemea makubwa makubwa zaidi. Wana Yanga wenzangu, ni mwendo wa kula nyama na kutoa kwenye meno, maisha yanaendelea. Tumemtandika Belouizdad goli 4. 4, mtu anakuja na roa na amepigiwa, yani unapigwa goli 4 na pira linapigwa jingi mpaka linamwagika. Unatoka jasho linakauka, linatoka tena linakauka, unaenda kunywa maji jasho litoke halionekani. Mwarabu kakutana na kitu kizito, amepigwa na kitu kizito, kitu kizito. Tunamwambiaje yeyote ambaye anaona kwamba anatumudu sisi?
Taarifa kwa umma ye.
Hii ni taarifa kwa umma ndio. Yeyote anayeona labda Belouizdad kaonewa, tumuulize na yeye, je, yeye alikula ngapi? Kuna vimaneno neno vimeanza, oh sijui ni nini nini. Je, wewe ulikula ngapi? Si bora mwanzo kajitahidi kala chuma. Kala chuma 4. Bora hata mwanzo kajitahidi kala chuma 4. Najua na wewe utasema tu sawa na mimi ulinifunga 5 lakini 5-1. Kwa hiyo yani unaona raha kupigwa 4 na Yanga na wewe. Unaona raha. Lengo lilikuwa kwenda robo finali. Tayari tumeshafuzu na Yanga kama unavyojua sisi sio watu wa kuishia robo. Tunataka kilo nzima. Kilo nzima, ndio maana walikuwa wanatuletea ujanja ujanja. Kuna mechi tulicheza sijui na nani wale Mamediama sijui kwao, tunawapiga chuma ya kibabage wanaikataa. Wanasema wewe haki haipotei, na kweli haki haipotei. Leo tunafuzu kwa mpira mkubwa, unapigwa mpira mwingi mpaka unamwagika. Angalia kila mchezaji alivyojituma. Mimi sijaona aliyecheza chini ya kiwango. Yaani kila kuna muda unaweza kama ulikuwa hauelewi hivi kipindi cha kwanza pale, mara watu na sijui mdasiri nini, kaja kaweka chuma ndio akafungua goli la kwanza. Na yale yule mjamaa miguu yake imebarikiwa sana, ina baraka nyingi sana kwa wananchi. Na yule usiona akishafunga goli anatoa simu, anapiga hivi simu. Niwape siri yake. Siri ya ile simu anawapigia wale kina lambalamba.
Wakandangano. Anawapigia kipindi hicho yuko kule, wanamzingua zingua ho, mara mwisho anamwambia nenda nyumbani tutakupigia simu. Sasa akakaa mara mpaka mkataba ukaisha kimya. Sasa ndio maana sasa hivi kila akifunga anawauliza vipi simu mbona mpigi?
Kwa sasa hivi Azam wanapigiwa simu na Mudathir.
Wana Azam hawapokei sasa, hawapokei.
Wanapokea wapokee?
Anaambia vipi vipi mbona simu?
Swali langu la nyongeza, je, haya matokeo mliyategemea kwa ukubwa kama yalivyokuja?
Yes. Yes. Hususan mimi nilitabiri kwamba tutafunga goli 5. Ungefuatilia kama kwenye hizi wakati tunapiga hamasa. Niliwaambia tunapiga goli 5 na goli 5 nilizosema tunafunga, nilisema atafunga Kennedy Musonda, atafunga Joseph Guede, atafunga Aziz Ki na atafunga nikasema atafunga Aziz Ki na nani?
Sema muonyeshwe hii.
Pacome nilipa magoli mawili, lakini imeenda vice versa, ila kuna hao watatu wamefunga. Pacome kaashishi, ka assist,
Ameasisti.
Musonda kafunga, Joseph Guede kafunga. Yani Joseph Guede kufunga kaka Joseph Guede kufunga mashindano makubwa. Sasa mbona unatetemeka? Usiogope.
Mbona unaniposa?
Mashindano makubwa Joseph Guede ndio uone sasa jicho la viongozi wetu limebarikiwa kuona huyo Jobe ana magoli mangapi? Kafunga kwenye nini? Baba, tupo kwenye klabu bingwa. Unapozungumzia Joseph, maana ya dirisha dogo ni kuboresha sehemu ambazo unahitaji kuboresha katika mashindano hayo ulionayo. Na kweli sisi tulikuwa na shida na forward katika mashindano haya, katupia
Kwa hiyo unataka kuniambia ni kweli kwamba mmechukua yale majina yalikuwa yanamsaidia Mayele, mmempa Guede sasa. Yale yalikuwa yanamsaidia.
majini. Anayeona sisi tuna majini sijui nini. Baba wewe endelea kuumia. Majini kama ni majini ya kwetu, kama ni roho mbaya ya kwetu, roho nzuri za kwetu.
Yanga tunashinda bila Mayele. Sisi Yanga tunashinda bila Mayele, hatutegemei Mayele wala nani.
Wewe yule achana naye. Ngoja nipige chafya kidogo. Naona imepotea. Hiyo inakuja tena. Iko hivi.
Na mwezi mzima hapa. Yaani mwezi mzima simuoni.
Iko hivi kaka. Huyo anasema sijui majini nini.
Naenda.
Yeye huko aliko kwenda.
Sasa naenda kama naenda kufanyaje?
Unapokuja Yanga unakuja na kipaji chako halisia, asilia.
Ningekuwa sijafuzu ningeenda.
Unapoondoka utaondoka na kipaji chako asilia, kile cha ziada ambacho tunakuongezea sisi mashabiki wa Yanga au wapenzi wa Yanga tunabaki nacho sisi kwa ajili ya klabu yetu. Klabu yetu ndo tunahitaji itupe furaha. Kwa hiyo akija mchezaji mwingine tunampa kile cha ziada. Sasa wewe ulikuja hapa hakujui mtu, unaondoka huko sasa hivi umeenda huko timu unaona watu hawakujui, unalalamika.
Analalamika. Sisi tufanyeje?
Umesahau wakati unakuja Yanga ilikuwaje? Alikuwa anakujua nani?
Alikuja hapa kapauka.
Mbona mkupa vitu vile vikamsaidia mbele?
Alikuja kapauka, hapa.
Vipi?
Kwani msingemwacha mambo kama mazuri?
Kaka, tumekuambia sisi Yanga tunaipenda Yanga. Kwa hiyo na sisi mashabiki, wewe hapa ndugu mwandishi, njoo yani jichanganye tu kusajili. Unaweza ukajikubwa wewe tushawishi tu. Na sisi tunakuongezea cha kwetu sisi.
Mapenzi unayakuta.
Mapenzi utayakuta, mahaba ya wananchi utayakuta, na ndio maana sisi sasa hivi ndio tunaongoza kila sehemu, tunaongoza kwa kuwa karibu na wachezaji wetu, kuwapa ile spirit ya kupambana, kuwapa ile power ya kupambana.
Bila Mayele, tunaongoza bila Mayele sisi.
Yani mchezaji ana feel just see like me, and today is a time, is a siku of Pacome Zouzoua.
Zidane.
You see my head, hii inaitwaje hair?
Mabridge Day.
Umeona mambo hayo?
Naona mambo hapa.
Umeona kichwa kilivyotoka chicha?
Nimeona chicha.
Yaani nipake ibilichi pwete ya pwete, hata kama ni matokeo gani ningepata, lakini ni kwa sababu ya mahaba yangu ya klabu yangu. Kwa hiyo na mchezaji wetu niwaambie, hii wametupa zawadi kubwa sana wachezaji wetu, tunawashukuru sana.
Sana.
Sijui tuseme nini sisi baba,
Usilie, usilie, usilie.
Bye.
tuna miaka mingi baba.
Usilie, usilie. Usilie. Bwana,
Nini?
nataka nimsalimie.
Maana nimeona unaangalia njumu zangu. Eti oh, suruali na njumu wapi na wapi?
Nataka nimsalimie shemeji hapa, dada mkubwa hapa, naye aseme neno moja mdada wa nimsalimie shemeji yangu.
Haya, msalimie shemeji yako.
Chuma.